Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kunifikisha leo hii nikiwa mzima mwenye afya njema kuweza kusimama mbele ya bunge lako tukufu. Kwanza kabisa nakushukuru wewe Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Katibu wa Bunge na watumishi wote wa Bunge kwa ushirikiano mkubwa walionipa kwa kipindi hiki chote nikiwa mbunge. Pili, nakishukuru chama changu na uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuwa mbunge mpaka leo hii nimesimama hapa kama mbunge. Tatu, nawashukuru waheshimiwa wabunge wenzangu wote kwa ushirikiano wao na mshikamano wao katika kipindi hiki chote nikihudumia kama mbunge. Nne, naishukuru familia yangu kwa ushirikiano mkubwa walionipatia, na kwa kipekee zaidi namshukuru mume wangu kwa support kubwa alionipa katika kazi yangu ya kibunge, kwa uvumilivu na ustahimilivu pamoja na ushauri mkubwa alionipatia, bila kuwasahau wazazi wangu ambao wameniweka kwenye maombi usiku na mchana ili niweze kutekeleza majukumu yangu. Kipekee napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa nia yake ya dhati na thabiti ndani ya maono mazito ya kuifikisha nchi yetu katika uchumi wa kati, lakini katika uchumi wa viwanda. Ndugu zangu, mwenye macho haambiwi ona. Sote tumejionea kwa macho yetu kazi kubwa iliyotukuka ambayo serikali ya awamu ya tano imeifanya tangu ilipoingia madarakani rasmi Novemba tarehe 5, 2015. Nawapongeza mawaziri, watendaji wote wa serikali wa ngazi zote kwa moyo wa kufanya kazi na kuifanya ndoto ya rais na jemedari wetu mkuu Dr. John Pombe Magufuli idhihirike mbele ya macho yetu. Nikiwa kama mwanasiasa kijana, msomi, mwenye uelewa na uwezo wa kuona na kupambania mambo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, basi leo hii nimepata nafasi hadi leo kufikia leo nimepata muda wa kutosha wa kutafakari kwa kina, na siku ya leo tarehe 15 Juni 2020 ninatangaza rasmi kukihama Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Naomba ridhaa ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Rais Dr. John Pombe Magufuli ili niweze kushirikiana na wengine katika kuijenga nchi yetu.
Yajayo.
Kwa wale wote ambao kwa namna moja au nyingine naweza nikawa nimewakwaza, naomba mniwie radhi, na mimi vile vile na wasamehe wote ambao walionikwaza kwa namna moja au nyingine. Katika kipindi hiki nimejifunza mengi na mpaka leo hii nimefikia hatua hii. Na washukuruni wote na naahidi mtakaponipokea nitajumuika na nyie kwa utiifu na nitashiriki kikamilifu katika kuijenga nchi yetu. Nawashukuru wote tena kwa mara nyingine, napenda kuunga mkono hii hoja iliyotolewa hapa. Asante.